Point ilikuwa takana muwe makini nayo, lakini naona pia kidogo mwenyekiti kapitikiwa na hili. Al-Akh Anwar, oh, sijui itakuwaje na mwavuli hivyo hivyo, yani una hasira, lazima mada isikike. Haya, inshallah, anza vitu vyako, dakika 10, chunga muda wako.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kwanza, mwalimu wa Kikristo aliyetoka hapa amechanganyikiwa kiasi ya kuchanganyikiwa. Hatujadili Sabato, tunajadili siku ya ibada ni siku gani. Sabato ilikuwepo sawa, lakini ilikuwa ni kwa wana wa Israeli peke yao, na ilikuwa ni siku takatifu kwa wana wa Israeli, si haiwahusu wa Kristo. Ijumaa ni siku gani na Jumapili ni siku gani? Yote nitaizungumzia kwa dakika chache. Kwanza, Sabato ni takatifu kwa watu wote ama kwa kina nani? Naanzia hapo dakika moja tu, Kutoka 31 aya ya 13.
Kutoka 31 aya 13 inasema
Yohana Omar, usilie, vumilia tu. Inasemaje?
31:13 Kutoka inasema, kisha Israeli
Inasemaje? Kisha nena na wana wa Israeli na kuwaambia.
na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Mungu anasema, anamwambia Musa, nena na wana wa Israeli na watazishika sabato zangu, kwa kuwa
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote,
ni ishara kati ya Mungu na wana wa Israeli katika vizazi vyao vyote. Enda 14.
ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye nyinyi.
Enda 14.
Basi mtaishika hiyo sabato,
Anawaambia Mungu wana wa Israeli, mtaishika sabato kwa kuwa hiyo sabato ni takatifu kwenu.
kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Kwa hivyo sabato ni takatifu kweli, lakini kwa wana wa Israeli. Short and clear. Ijumaa nayo, kwanza sisi kwa msingi wa imani ya Kiislamu, kila siku ni siku ya ibada. Lakini Ijumaa ni siku gani? Ijumaa ni siku kuu ya ibada, lakini siku zingine pia ni siku za ibada. Na sio mimi, Biblia ndio ilisema 46:9 Ezekieli.
46:9
46:9 Ezekieli.
Ezekieli inasema
Biblia imesema kuna siku kuu. Ziko
49 46:9 Ezekieli inasema, ndio hapo hapo inasema, lakini watu wa nchi,
46:9. Ndio nashuka nayo hivyo 9. Soma hiyo. Chukua notes hivyo. Inasemaje mwalimu? 46:9 Ezekiel.
naam, lakini 46:9 watu wa nchi watakapokujia mbele za Bwana
Na 46:9. Watu wa nchi watakapokuja mbele za Bwana Mungu
katika sikukuu zilizoamriwa
katika sikukuu zilizofanywaje? Kumbe kuna sikukuu zilizoamriwa na nani?
na Mungu,
Na Mungu. Sikukuu zilizoamriwa ni zaidi ya moja, hizo ni mbili. Endelea.
yeye aingiaye kwa njia ya lango la upande wa kaskazini ili kuabudu.
Kumbe sikukuu zilizoamriwa ni kwa ajili ya kufanyaje? Ibada, kuabudu Mungu. Hizi sikukuu zilizoamriwa kwa ajili ya kuabudu ni sikukuu ipi? Sabato haipo. Qur'ani 51. Soma maelezo.
Qur'ani 51.
51. Hizi sikukuu zilizoamriwa ambazo ni siku za ibada ni gani? Sabato haipo. Sabato sio sikukuu ya kuabudu. Soma hiyo 51.
Qur'ani 51 inasema, katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Farsi. Farsi.
Inasema 51 Qur'ani
Inasemaje 51? Hizo sikukuu zilizoamriwa ambayo ni siku za ibada ni sikukuu gani na gani? Sabato haipo na ni Biblia imetaja.
inasema maelezo yake.
Inasemaje?
Hii ni sura ambayo Mtume akiisoma sana katika hafla kubwa na sala kubwa kama sala za Idi
Kama sala za Idi na Ijumaa.
na Ijumaa.
Hizo ndo sala kubwa zaidi, sikukuu kubwa ndo hizo, ni Ijumaa na Idi, ndo siku kuu zilizoamriwa kufanywa ibada. Lakini pia vile vile siku zingine zote ni siku za ibada kwa Waislamu, sio Sabato peke yake. Siku zote ni siku za ibada kwa mujibu wa Qur'ani, ukisoma 24:36.
24:36 Qur'ani katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ambao ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Naam, inasemaje?
Inasema 24 36 inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrishwa zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
36. Naam. Kabisa. Naam. Kumbe misikitini ndo ibada zote zinafanyika. Lakini kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, ibada ni siku zote. Huyo anayekuja hapa anasema ibada ni Jumamosi peke yake ama Sabato peke yake ni mwongo kwa mujibu wa Biblia. Biblia inajua ibada ni kila siku, na wanaofanya ibada kila siku ni Waislamu peke yao. Wakristo hawafanyi ibada kila siku, na ushahidi upo na natoa ibada kila siku natoa ndani ya Biblia, sio Sabato tu. Ati siku ya Jumamosi peke yake ndio ibada, hamna kitu kama hiyo. Ibada ni kila siku kwa mujibu wa Biblia. Waebrania 10:11.
Waebrania
Nimetoa. Yohana Omara imetoka, haya ndio hiyo. Ibada ni kila siku. Soma 10:11.
10:11 Waebrania.
Ibada ni every day. Ijumaa na Idi ni siku kuu, lakini ibada ni every day. Soma hiyo.
Mwalimu, 10:11 Waebrania
Kitabu cha Waebrania inasemaje?
inasema na kila kuhani husimama kila siku
Na kila kuhani ambaye anaongoza ibada husimama kila siku. Endelea.
akifanya ibada, akifanya ibada, ibada,
Akifanya nini? Akifanya nini? Kumbe kila siku ni siku ya ibada.
ibada.
Hiyo ni kuja kusema Sabato peke yake mlitoa wapi? Kwenye Biblia hamna. Sabato ni ya Wayahudi, ibada ni kila siku. Viongozi wa dini wanafanya ibada kila siku. Hiyo ni kwa mujibu, njoo mfute hiyo. Hakuna aya inayosema Sabato ni siku ya ibada, lakini Biblia imesema ibada ni kila siku. Kisha nashangaa Wakristo mnang'ang'ania Sabato na iwahusu. Yesu aliondoa, huyu alitoa Kutoka 28 kuwa Sabato ni katika amri 10. Kweli ilikuwa katika amri 10, lakini Yesu aliondoa akapeana amri mpya. Aliondoa Yesu. Alipoulizwa tuambie amri za Mungu, hakutaja Sabato. Marko 12:28 Yesu hakutaja Sabato.
Marko 12,
Hakutaja Sabato. Lakini Yesu alisema nawapatia amri mpya. Sabato aliondoa. Yohana 13:34.
Yohana 13:34 inasema
34. Sabato iliondolewa na Yesu.
katika kitabu cha Biblia inasema, amri mpya nawapa,
Inasemaje? Yesu anasema ile ya Kutoka niliondoa na wapatie nyingine mpya. Gani hiyo?
mpendane
Mpendane, ndio siku ya mahaba ya Ijumaa, Waislamu wanahagiana.
kama vile nilivyowapenda nyinyi.
Hiyo ndio siku watu wanapendana, siku ya mapenzi makubwa, siku ya ibada, siku ya furaha. Amri mpya ndio hiyo. Je, ya zamani Yesu ulifanyaje? Yesu hajawahi shika Sabato, na hashiki na hatoshika, na Wayahudi wanajua hashiki. 9:16 kitabu cha Yohana, Yesu hashiki Sabato. Wayahudi wenyewe watawashangana nyinyi. Kina Kasina na kina Yohana Omara. Wayahudi wanawashangana nyinyi, mnang'ang'ania Yesu kashika Sabato wakati alikuwa anavunja vunja. Tena alikuwa anavunja vunja na kubomoa bomoa Sabato. Soma hiyo.
9:19
9:14, 9:16, anzia 15.
9:15 inasema, basi Mafarisayo nao wakamuuliza,
Anzia 14.
nayo ilikuwa siku ya Sabato.
Ilikuwa ni siku ya Sabato. Enda 16 sasa.
Hapo kwa 9:14 patamu. 16 nasema, basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu
Inasemaje? Basi wakasemaje? Mtu huyu Yesu, wanasema Yesu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu huyu Yesu
kwa sababu haishiki Sabato.
hashiki nini?
Sabato, Sabato kama Waislamu hashiki Sabato.
Hashiki nini? Hashiki nini? Nyie kina Yohana mnashikashika Sabato, nani kawatuma nyinyi? Nani kawatuma wakati mwalimu wenu hashiki Sabato? Yesu alivunja vunja Sabato akapeana amri mpya ya Ijumaa. Akasema mpendane ndio sikukuu, na Biblia imetaja hiyo sikukuu ndio siku ya ibada. Hii mnang'ang'ania hizi sijui mlitoa wapi? Mnang'ang'ana na vitu ambavyo hamvijui. Mtakuja kutandikwa nyinyi, na hata ukivunja Sabato huna hatia. Huna hatia. Vuruga Sabato, vunja vunja, tupilia mbali, huna hatia. Sio mimi, Yesu kasema. Natoa ushahidi, Mathayo 12:5. Vuruga vuruga Sabato.
Mathayo
Sabato ni Wayahudi, ni takatifu kwa ajili ya Wayahudi. Mimi na Yohana Omrani na Kasina tuvuruge Sabato mpaka ivurugike. Haituhusu ndeo wala sikio. Ukiona mtu anashika Sabato, huyo Ujue huyu anajitia kitanzi mwenyewe. 12:5 Mathayo
12:5 Mathayo.
inasemaje? Yesu, sisi tukivunja sabato tuna hatia?
Na mwalimu, wala hamkusoma
Yesu anasema nyinyi wa sabato hamkusoma katika Torati kwamba siku ya sabato makuhani, yani viongozi wa dini, kuhani wa kwanza tuliona anafanya ibada kila siku hekaluni,
katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato
hutia sabato najisi na hawapati hatia.
wala wasipate hatia.
Biblia hiyo. Yesu anasema vuruga tena tia najisi sabato, kwa sababu makuhani Mungu anasema wanafanya ibada hekaluni kila siku. Hiyo ndio inatakana. Amri mpya, mpendane, wacheni kushikashika sabato hii. Mlitoa wapi sabato ya kushika? Kisha sabato sio ya Wakristo. Mnang'ang'ana kule, sabato si yenu, mnaenda kudandia gari haiyajui. Huku Ijumaa ambaye ni siku kuu tena ya ibada hamtaki, na kuabudu Mungu kila siku hamtaki. Sasa mnatakaje nyie?
Inatosha Anuar, inatosha.
Ndio hivyo hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo.
Umevunja vunja, umevuruga kila kitu, mpaka huyu anakuja hapa ananiambia maneno mengine siyaelewi na koti lake hili, kama kaja kwenye.